KUPPET wameafikia makubaliano ya kupandisha vyeo walimu zaidi ya 30,000. Walimu ambao watanufaika ni wale ambao wamekuwa katika wadhifa mmoja kwa zaidi ya miaka 7.
Baada ya vuta nkuvute baina ya walimu na tume ya kuajiri walimu nchini TSC, tume hiyo imefikia makubaliano na muungano wa walimu kuwapandisha vyeo walimu zaidi ya 30,000. Haya yanajiri baada ya mkutano kati ya wawakilishi wa walimu na tume hiyo jijini Naivasha. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa KUPPET Milemba Omboko amedokeza kuwa tangu mwaka wa 2017 walimu wengi hawajapandishwa vyeo.
We have the 26,000 teachers who are supposed to be confirmed to PNP. That will cost the tune of 7.8 billion Kenya shillings. And that will be able to accommodate those two areas.
Omboko vilevile amedokeza kuwa shilingi bilioni 4 zitahitajika kuajiri walimu 20,000 ambao watatatua mgogoro wa masomo ya mtaala mpya almaarufu JSS kote nchini. Akiandamana na maafisa wa ngazi ya juu wa chama hicho, Omboko amesema kuwa serikali imeahidi kuangalia upya bima ya matibabu ya walimu.
For them to employ the 20,000 teachers is a total of 4 billion Kenya shillings.
Katibu mkuu wa muungano wa KUPPET Akelo Misori amebaini kuwa tume hiyo imekubaliana kuwa mnamo Januari mwaka 2025 itabadilisha walimu wote wa ndani walioajiriwa mwaka 2013. Akiongeza kuwa KUPPET inashirikiana na idara ya pensheni kushughulikia ucheleweshaji wa pensheni ya walimu.
Commission has alleviated the KUPPET's concerns about the promotion of teachers not in the payroll. It presented the promotions data in the manner demanded by KUPPET and explained the remedy for 14 teachers who earned their promotions while not being in the payroll.
Shamila Baraza, Look Up TV.